Habari za asubuhi kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia tena kwa jina la Yesu. Tarehe ya 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Nakuja kwenu kutoka kanisa ya Lighthouse nikiwa na ujumbe wa kuwatia moyo. Ningependa kwanza niwaambie sana poleni kwa hali vile imekuwa na kwa mambo vile yalivyo, lakini pamoja na hivyo tunaamini ya kwamba Mungu wetu bado hajabadilika, maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Kwa Mungu hajabadilika kwa sababu mambo yamebadilika. Na ndio maana nimehisi katika moyo wangu ya kwamba nikaweze kushirikiana pamoja nanyi kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kitabu hiki ni kitabu ambacho watu wengi sana wanakijua, na tulipokuwa wadogo tulikikariri katika masomo ya watu wadogo kanisani. Na wakati mwingine kuna hali ya kuzoea mpaka tunadhani ya kwamba basi tumeelewa ule umuhimu wake. Lakini asubuhi ya leo ningelipenda kuwajia kwenu na ujumbe huu ili kwamba nikuambie kwamba tusizoee tu kwamba tunaweza tukakariri kitabu hiki, bali tuweze kukielewa na ule umuhimu ambao unapatikana kwenye hicho kitabu. Kabla hatujasoma, wacha tuombe. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kutulinda na kutupa neema na kutupa ulinzi na kutupa nguvu za kuwepo siku ya leo. Wengi wamepoteza maisha, wengi wanalia, lakini kwa huruma zako Bwana tuko. Asante kwa sababu ya maisha yetu na kwa ajili ya mipango mizuri zaidi ulionayo kwa ajili yetu. Wacha Bwana ikatimie hata baada ya mambo haya. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii maandiko kuna mambo kadha wa kadha ningependa tujifunze, ya kwamba huyu mtumishi aliyekuwa anaandika maandiko haya ni Daudi. Na kabla Daudi hajawa mfalme wa Israeli, alikuwa ni mchunga kondoo wa baba yake. Alikuwa ni mchungaji. Na kwa hivyo haya maandiko yaliandikwa katika mtazamo wa mchungaji na kuelewa faida za mchungaji kwa kundi lake. Na ndio maana katika huu mstari anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, alafu anasema sitapungukiwa na kitu. Kwenye huu mstari ningependa uelewe ya kwamba mchungaji kazi yake, kama ni mchungaji wa kondoo, kazi yake ni kuprovide. Nakumbuka kama uliwahi kuchunga kondoo ama ng'ombe, unapoamka asubuhi unakula ule ugali wa jana na chai, na baadaye unachukua kondoo wako ama ng'ombe wako ama mbuzi wako, unatafuta mahali palipo na majani ili waweze kushiba. Ndio maandiko yanasema Bwana ni mchungaji wangu. Wacha utafute huu mtazamo wa kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 14, wakati Mungu alipotokea kwa Musa na akamwambia mimi niko. Maana Musa alisisitiza akasema ningependa nikufahamu kwa wewe nani, na Mungu akajitambulisha kwake kama mimi niko. Na unapoangalia kwenye huu mstari wakati Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, ningependa kuletea picha kwamba Daudi anaona ya kwamba kama yule aliyesema niko, yule ndiye Mungu wetu. Hatuwezi kulinganishwa na yeye, lakini yeye ni wetu. Anasema huyo Mungu basi, huyo aliyesema mimi niko, huyo ndiye mchungaji. Na kama huyo ndiye mchungaji, Hawezi kushindwa na matukio, hawezi kushindwa na shida, yeye anaweza. Na ndio maana anasema huyu Bwana ndiye mchungaji wangu, na anasema sitapungukiwa na kitu. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Habakuku, kwenye kitabu cha Habakuki mlango wa 3 mstari wa 17 anaanza kusema ya kwamba maana katika zizi hakutakuwa na kundi, hakutakuwa na miti katika mashamba wala matunda kwenye mizabibu. Lakini anasema mimi nitamshangilia Bwana wa wokovu wangu, maana yeye hunitia nguvu, kwenye mstari wa 18, na huifanya miguu yangu inakuwa na nguvu kama ya kulungu. Anasema wakati ambapo kunakaa kubaya kabisa, tena Bwana atazidi kuwa pamoja nami, tena Bwana ataniwezesha kusimama. Na huyu mtumishi wa Mungu Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Naamini ya kwamba haimaanishi ya kwamba mtu atakuwa tajiri ama atakuwa na kila anahitaji, lakini kwanza kabisa atakuwa na Mungu ambaye ndiye anayehitajika zaidi. Na hilo ndilo linatutia moyo ya kwamba tukiwa na Kristo tuko na vyote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tena ya kwamba katika sehemu ya pili nimekwambia kwamba jambo la kwanza kabisa ni ya kwamba mchungaji mwema huwa analisha kundi lake, ama kwa Kiingereza ana provide, anapeana kwa kundi lake. Lakini jambo la pili pia ningependa kuleta ulifahamu, napatikana kwenye mstari wa 4. Maandiko yanasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Huo mstari unaashiria matukio ambayo yanaweza yakampata mtu wa Mungu ama kondoo. Wakati mwingine unaweza ukapitia na kondoo mahali ambapo ni pahatari, lakini kwa sababu mchungaji aliye na wale kondoo kazi yake ni kuwalinda wale kondoo, atawapitisha kwa njia ya salama. Maana mchungaji huwa na gongo, na pia mchungaji huwa na fimbo. Fimbo ni kale kamti karefu kidogo kamejikunja, na kazi yake ni kurudisha kundi kwenye laini wakati ametoka. Kwa mfano, kondoo ametoka ameingia kwa mahindi ya watu, unamrudisha kwa upole kwa kuvuta na kale kafimbo ambako kamejikunja ili arudi kwenye njia. Lakini gongo ni ya kupiga adui. Kwa maana anaposema gongo na fimbo, ina maana gongo inatumika kupiga adui kama ni mnyama mkali amekuja kuvamia kundi. Na ningependa kusoma tena huo mstari. Maandiko yanasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Naweza nikabadilisha nikasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa virusi kama vile leo, sitaogopa mabaya. Ninaamini ya kwamba kuna hali ngumu inayoendelea katika nchi yetu. Actually not nchi yetu, ni dunia mzima. Lakini pamoja na hali vile ilivyo, tena Mungu anasema atakuwa pamoja nasi, maana yeye atakuwa pamoja nasi, atatulinda, atatuhifadhi, atatusaidia, atatutetea, atatufunika, atatuepusha na hali ambazo zinaweza zikainuka ambazo ni hatari kwetu. Ningependa tuelewe na kufahamu ya kwamba kama Bwana ni mchungaji, yeye atahakikisha kwamba kundi lake limeshiba. Inawezekana kuna mahitaji uko nayo, usijawe na hamaki ya kutaka na kutafuta vile visivyowezekana. Lakini kuna mtumishi mmoja ambaye ningependa ni quote tu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 16 mstari wa 8, ambayo nilipata tu neno moja ningependa kuambia ya kwamba dawa ya mtu mwenye wasiwasi ni kuwa karibu na Mungu. Wakati wasiwasi ama anxiety imekukamata, kuwa karibu na Mungu, maana Mungu atakutia nguvu. Na kwa hivyo wakati kama huu lazima tuweze kujua kwamba huyu mtumishi anaposema sitaogopa mabaya, maana mabaya yatakuja, lakini usiogope. Maana hofu sio nzuri, na hofu na imani havikai mahali pamoja. Hofu na imani, wakati hofu inapokuwa imeingia, imani inaondoka. Kwa hivyo badala ya kukubali hofu ikae ndani ya moyo wako ya kwamba nitakula nini, nitakunywa nini ama nitavaa nini, acha imani ikae ya kwamba Mungu atatushibisha, atakutana na mahitaji tuliyo nayo. Na pia jambo ambalo ni la mwisho kabisa ningependa kuliongelea Ni kitu ambacho kinaitwa kuhifadhi, ya kwamba Mungu wetu anapokuwa ndiye mchungaji wetu atatuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kuhifadhi ni kuhakikisha kwamba tuko salama, ni kupreserve. Na ukiangalia katika ile mistari iliyofuatia, ile mistari miwili inaongelea kuhusu mafuta. Inaongelea kuhusu mafuta, na mafuta wakati ule ilikuwa inatumika katika kulinda vidonda ama kusaidia mtu akiwa na kidonda ama kuweza kusaidia majeraha. Na kwa hivyo wakati mafuta yanapotajwa, yanatajwa kuhusu jinsi ambavyo yule mtu wa zamani angelitumia kuhifadhi kitu ambacho huenda kinaharibika. But mafuta yalitumika kuzuia kupaka majeraha na kuponya vidonda. Na ndio maandiko yanasema kwamba ni vizuri kujua kwamba huyu Mungu kama ndiye mchungaji wetu atatuhifadhi. Maandiko yanasema kikombe kitafurika. Maandiko yanasema atatupaka mafuta vichwani mwetu. Kwa nini? Kwa sababu anatujali. Na unapojua ya kwamba una Mungu anayekujali, hautaumia moyo, hautasumbuka kwa sababu Mungu wako anakujali na anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kumtumainia Mungu. Na katika hizo vifungu vichache ambavyo nimesoma, ni vizuri tujue mambo haya matatu, ya kwamba Mungu yeye huwa anakutana na mahitaji yetu, ana provide. Jambo la pili, Mungu hutulinda kutokana na maadui ama magonjwa ama virusi. Jambo la tatu, Mungu hutuhifadhi ama huhakikisha ya kwamba mahali tulipo tuko salama. Ndio maana maandiko yanasema anatuponya magonjwa yetu. Na hata wakati kama huu naamini tutaponywa magonjwa yetu. Atatulinda, atatupigania, atatusaidia ili tukaweze kuendelea kumtumikia yeye. Kwa hivyo naomba tu Mungu awatie nguvu wapendwa. Na tujue kwamba tusione kama mambo yamekuwa mabaya sana. Maana pamoja na hali vile iko tena, Mungu atatuinua na tutakuwa washindi zaidi. Naamini kuna watu watakaporudi kanisani kumwabudu Mungu watakuwa na bidii kuliko kawaida, watajitoa kuliko zamani, wataondoa uvivu na udhaifu. Hawatachukulia hii opportunity ya kukusanyika kama ni jambo la kawaida. Wakati mwingine jambo halikuwa la muhimu mpaka litolewe kwetu, ndio watu wanaona jinsi ulivyo umuhimu wa kukutana pamoja. Wacha niwatie moyo nikuambia, Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa. Wacha tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa sababu ya upendo wako kwa ajili yetu. Asante kwa watumishi wako ambao wananisikiliza asubuhi ya leo. Bwana, umewalinda na kuwahifadhi katika maisha yao. Umewapa tumaini Mfalme, mahali pasipo na tumaini. Maana ulimwenguni mna dhiki nyingi, lakini Bwana umesema tujipe moyo, maana umeushinda ulimwengu. Nasi tunakuja kwako tukiamini ya kwamba Bwana utatuhifadhi na utatupigania Mfalme. Tusaidie na kutuonekania Bwana, ili familia zetu zikawe salama, jamii zetu zikawe salama, kila mmoja wetu Mungu mahali yuko akawe salama, maana wewe unatujali na unatupenda. Asante kwa damu ya Yesu na kwa makusudi yako mema unayotuwazia. Wacha yatimie kwa ajili ya mji wa Mariakani, yatimie kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, yatimie kwa ajili ya kila mahali ambapo watumishi wako wanalitia jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen.